Aliye haki yangu.
Tunaomba tuweze kusimama tuweze kuingia kwa program kwa ukamilifu. Okay, tutaimba wimbo mmoja stanza namba 100, stanza ya kwanza, alafu tutaimba wimbo wa namba 100 stanza 1.
Kuwatafuta wasioweza, nitakwenda
Tuanze na hiyo kiasi.
kuwatafuta wasioweza, kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetuleta kwa nyumba lako ili tuweze kusikia ukizungumza na mioyo yetu. Na zaidi Kristo, tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza kuwafikia wengine waweze kujiunga na kundi lako, tuweze kuwa kundi moja, ili ukujapo mara ya pili Kristo uweze kutuchukua tukiwa kundi moja. Wakati huu tunapoenda kusikia neno lako kutoka mtumishi wako, tunaomba Kristo kaweze. Naitwa Jonathan Mwanzia wa Musyoka, na mimi ni mshiriki katika kanisa hili. Nawakaribisha wote. Mimi ni kiongozi wa AMR, Adventist Muslim Relations. So nawakaribisha wote na pia tunawakaribisha na wale wengine ambao hawajajumuika nasi, wale ambao mtawakuta muwaambie mkutano umeanza rasmi, na tunashukuru kwa sababu Mungu ameweza kuwajalia wageni wetu wakaweza kufika. Vile vile kwa ajili ya wageni, kuna elders ambao tuko nao hapa. Naomba Elder Kefa uweze kusimama utusalimie, pia uweze kutukaribisha rasmi katika kanisa. Hiyo kanisa ni elders.
Nawasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Tumekuwa tukipangilia wageni wetu kufika hapa kwa muda kiasi hiki, kumaliza makambi hii Sabato ambayo imepita, na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona wageni wetu macho kwa macho, na tunaamini kwamba sote tutaweza kunufaika. Na kwa wageni wetu mjisikie kabisa kwamba mko katika wenzi wenu katika imani, na tuendelee na kazi jinsi tulisema katika makambi kwamba I will do what? I will go with everlasting gospel. Kwa hivyo just a brief introduction, kuna viongozi hapa wa kanisa ambao wako hapa, elders wengine wako, wengine wanatoka.
The personal ministries leader. Kwa hivyo ningependa aweze kutusalimia.
Ninawasalimia habari za jioni. Mungu ni mwema.
Sote.
Wageni karibu.
Mjisikie nyumbani mwa Baba. Anayekaribia na yeye ni Kefa Obwogi, ni Sabbath School Superintendent. Naamini ako na jambo.
Wana wa Mungu, hamjambo?
Jambo.
Tunakaribisha wageni wetu na pia wenyeji. Mgeni anapoingia, wenyeji wanafanya nini? Wanapona. Kwa hivyo naomba kwamba wenyeji tuweze kupona tunapopata ama tunapobarikiwa na wageni wetu. Karibuni.
Asante. Ndugu Otara James.
James.
Yes, please salimia wageni.
Karibu wageni, jisikie mko nyumbani.
Asante. Mzee Patrick Mukamba ndiye our head deacon. Kwa hivyo naamini ako na jambo kwa wageni wetu.
Wana wa Mungu nawasalimu, mjambo nyote, mjambo tena.
Jambo.
Wageni wetu karibu sana kwa hapa, tumewaongoja na tumefurahi kwamba kuweza kufika. Asante.
Ndugu Maseti pia ni mtumishi wa Mungu katika kanisa hili.
Na wasalimu hamjambo.
Jambo.
Wageni karibu, tusikie nyumbani mwa Baba yetu.
Asante. Dada Gladys Omoi, AWM leader.
Wana wa Mungu hamjambo?
Jambo.
Hamjambo tena. Tunashukuru Mungu kuona siku ya leo. Ni wengi walikuwa wanatarajia lakini hawajafika. So wageni karibu, mjisikie nyumbani. Naamini sote tutanufaika. Asante.
Kuna Elder Mbaki ambaye ni PM secretary.
Wapendwa katika Kristo na wasalimu hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena. Asante, karibu wageni na pole kwa safari.
Asante. Feel welcome.
Tunashukuru kwa introduction Elder. Pia kuna mtumishi wa Mungu ambaye nilikuwa siku nyingine kitambo nikipekua pekua YouTube nikaona mtumishi ambaye ako na ujasiri wa kusimama mbele ya Waislamu anatuhubiri. Hata nilikuwa kuwa na interest ya kumfuatilia, nikaweza kupata namba yake. So leo Mungu ameona ni vizuri akuje kutumika hapa, so tunakaribisha ili uweze kutuletea wageni pia waingie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na nafurahia sana kwa sababu ya kungoja, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kufikisha salama, na pia tunawahakikishia ya kwamba tumekuja tukiwa tumejihami kwa ajili ya kuwaletea baraka ambazo Mungu ametukabidhi na mafundisho ya kipekee ambayo Mungu ametukabidhi. Nimesafiri na watu kadhaa na tuko watano, ingawa sisi zote hatukae hapa, msije mkashangaa hawa watu wamekuja namna gani wakiwa wengi namna hii. Tumekuwa katika sehemu tulikuwa kwa ujumbe, kwa hivyo hata tumemaliza tuna kufunganya vitu na kuanza safari mara moja. Na wa kwanza ni mke wangu anaitwa Susan Wangari, huyo ako hapo nyuma na anaweza kuwasalimia. Wa pili huyo anaitwa Edward Lamoli, ni mwenzetu katika kuhubiri, anafanya kazi tu hapa Nairobi, lakini tukiwa hapa Nairobi tunaungana na yeye pamoja kufanya kazi ya Mungu. Wasalimie Lamoli.
Bwana asifiwe.
Mwenye hapo nyuma ya kamera anaitwa Rashidi Ekai. Rashidi Ekai tangu atoke Uislamu hajamaliza mwezi, amebatizwa juzi tu. Ingawa amekuwa mwalimu wa baadhi ya Waislamu, amekuwa akifanya kazi ya kuweka watu kwa Uislamu, lakini kwa sasa ni si Muislamu, ni Mkristo. Na huyo mwingine naye ni msomaji. Wakati mwingi tukienda kuhubiri anakuwa msomaji, anatusomea vitabu. Pia yeye ametoka Uislamu, anaitwa Paulo Hassan. Haya, Rashidi, salimia watu wa Mungu.
Hamjamboni. Mjambo tena.
Yao tutaongea mengi tutakapokuwa tunaendelea, tutasema mengi kuwahusu. Paulo, salimia watu wa Mungu.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asante sana.
Sasa sitaki kuchukua muda mwingi, naomba niweze kuchukua
Ndio tumemaliza introduction. So wageni ndio sasa wanaingia kufanya first service.
Shika ina mkono.
Nashukuru. Na wasalimu hamjambo wana wa Mungu.
Jambo.
Nashukuru kwa sababu ya wageni, karibuni. Mimi naitwa Joshua Nyamweya, ni mmoja wa washiriki wa kanisa hili, karibuni sana.
Asante.
Yeah.
Salamu alaikum.
Sawa.
God is good. Nashukuru leo tumechelewa, we are sorry, lakini tuko pamoja. Karibuni.
Asante. Nilikuwa nasema ya kwamba hatutachukua muda mrefu, tutachukua tu muda mfupi, na muda huo utasababisha muende kuwahimiza washiriki wahudhurie, na kwa sababu wakati mwingine washiriki wanatafuta, wako katika shughuli za kutafuta, tunaweza kuwa na lisali moja peke yake masaa ya saa 1 mpaka saa 2, maana hata watu huchelewa hata nje wanafika kwao mausiku. Nilikuwa nimetoa hiyo pendekezo ili watu wengi wapatikane, maana wakati mwingine tukifanya kwa masaa ya saa 11 kuna wengi ambao tutawakosa. Hiyo kama itakubalika kwenu, nafikiri itakuwa mzuri. Sasa natumai ya kwamba mnaelewa ya kwamba tuna semina inayohusiana na idara ambayo iko ndani ya kanisa la Kiadventista worldwide, sio hapa kwenu peke yake. Ni idara ambaye inakubalika na kanisa kwa juhudi la kuwatafuta Waislamu kuwaleta kwa Yesu. Ingawa jina lenyewe linasema Adventist Muslim Relation, lakini hii relation si relation ya mambo ya duniani, ni ya kuwatafuta ili kuwaleta kwa Yesu. Na wakati mwingine washiriki huwa wanafikiria wana AMR ama watu ambao wanahubiria Waislamu ndani ya kanisa la SDA wanahesabiwa fulani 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 fulani, lakini si hivyo. Mungu wakati anaposema enendeni, nimesikia mmesema katika makambi mliambiwa ya kwamba kila mtu afanyeje? Aende. Na kama kila mtu anaenda, hutawaendea tu wale ambao ni wa imani zingine, utawaendea wote ambao wanahitajika kusikia ujumbe wa Kiadventista ama ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu sio ya watu wengine kando na Waislamu. Waislamu wamehusishwa ndani. Kwa hivyo kila mshiriki aliyebatizwa ni mhusika katika kuwapelekea Waislamu ujumbe. Naye njia ya kupeleka ujumbe Mungu amegawa katika sehemu mbalimbali. Kuna njia mbalimbali za kupeleka ujumbe. Kuna nitakuja kuwaonyesha ushuhuda wa mtu fulani ambaye amezaliwa Uarabuni na sasa hivi ni Mkristo, lakini anasema amezaliwa katika familia ya Kiislamu na akafundishwa Wakristo ni wabaya, na akalelewa akijua Wakristo ni wabaya, lakini ilibidi kwa sababu ya kutafuta elimu, masomo, ikabidi aende katika nchi za Wakristo akasome. Sasa wakati alipoenda katika nchi za Wakristo kusoma, aliingiana na familia mbili. Familia hizi mbili hazikuwahi kumsomea Biblia wala Korani, lakini upendo aliyoona kwao kwa hizo familia mbili ulisababisha yeye kutoka Uislamu, kwa sababu hajawahi kuona upendo wa namna hiyo katika Uislamu. Kwa hivyo wewe unaweza ukachukulia ya kwamba wale wanahubiria Waislamu lazima wawe na Korani na Biblia, lakini njia za kuwaendea Waislamu ni nyingi. Unaona eh? Kuna njia nyingi ambazo tutaenda kusoma kwa muda ambaye tuko pamoja naye. Kile ambacho ningetaka niweze kuambia ni ya kwamba muda ambao tuko nao sasa hivi ni muda mchache. Labda mtu ambaye hajasoma ni mwalimu ama ni mtu ambaye aliamini Jana, lakini kama ni mtu ako kwa kanisa hili na anajua ni nini nafanya, akiangalia kile ambacho kinaendelea, anajua tuko katika siku za mwisho. Kwa hivyo siku hizi za mwisho ni siku za kunyakua mioyo ambaye inapotea, na mioyo hii ambayo inapotea, takribani Waislamu bilioni 2 wako ndani, na hawa Waislamu milioni bilioni, si milioni, bilioni 2.2 bilioni ambao ni Waislamu, ni watu kama wewe, wanazaa kama vile wewe una watoto, wanawalea watoto wao kama vile wewe unavyolea, na wanawapea imani kama vile wewe umepea watoto wako imani na ukawaleta kanisani. Lakini kile ambacho ningetaka kila mmoja aweze kufahamu, maana kuna kitu ambayo Wakristo wengi wanakosea. Wanakosea wakati wanapomuona Muislamu kama adui ama kama mtu ambaye hafai kukaa pamoja na yeye ama mtu ambaye ni tofauti na yeye. Wakati watu watakuwa na hizo mafikirio, itasababisha hata kukosa kumfikia Muislamu ambao ulitakikana umfikie. Maana Muislamu ni mwanadamu kama wewe, ana damu kama wewe, anakula kama wewe na anaongea kama wewe. Kwa hivyo unapokuwa katika sehemu ambazo wako, pengine mnafanya kazi nao, pengine ni majirani, pengine ni watu ambao mnaenda kwa soko pamoja, inahitajika uweze kutengeneza urafiki na yeye, na utengeneze rafiki na yeye kama haujaangalia dini yake ama rangi yake ama kabila yake. Wakati utakapokuwa umetengeneza urafiki, nafikiria ya kwamba itakuwa ni nafasi ambayo ni ya kwanza wewe kufungua mlango wa kuongea na yeye mambo mengine beyond urafiki. Kwa mfano, wakati Yesu alipoenda katika kile kisima cha Yakobo, mwanamke huyu Msamaria alipokuwa anakuja pale, si alikuwa na mtungi na alikuwa anakuja kuchota maji, na Yesu hakuwa ana kiu ya maji, maana Biblia haijaandika alikunywa, lakini Yesu alimwambia mwanamke, nipe maji. Katika hii neno la Yesu kusema nipe maji, ilisababisha mwanamke na yeye kuongea na Yesu. Kwa hivyo ile mazungumzo ilimalizia mwanamke kutambua ya kwamba huyu ndiye Mwokozi, na akatoka na akaenda akahubiri katika kijiji, na watu wengi wakaamini, wakasema hatuamini kwa sababu ya mwanamke, sisi wenyewe tumejionea. Kwa hivyo wakati unapokuwa umempea mtu nafasi ya kuongea, unajua ukinuna hakuna wakati mtu ataongea na wewe, hatajua kile ambacho uko nacho. Kwa hivyo una utajiri mwingi sana wa kuhusu neno la Mungu ambao unahitaji kugawa na watu wengine, lakini utagawa nao kwa njia gani? Kitu ya kwanza ni kumfanya mtu kuwa rafiki, bila kuangalia rangi na bila kuangalia kabila wala dini yake. Kutoka hapo pia yeye unampea nafasi pia yeye aongee na wewe, lakini hapo sasa ndio tutakuja kuangalia tutakapokuwa tunawaendea. Unajua, unaweza kwenda unasema unaenda kuhubiri ama unaenda kuhubiria Muislamu, wewe ukaenda kuwa Muislamu, kwa sababu pia yeye naye kwao kuna semina. Usifikirie ati sisi tu ndio tunaweka semina, hata wao wanaweka semina, kwa sababu hawawezi wakalala mkiwa hapa mkiwa Wakristo, hawalali. Wanajua mumepotea na mkikufa hivyo mtakuwa mumeangamia. Kwa hivyo wanahakikisha wanaweka mambo yao kwa meza, wanasema hawa Wakristo ni wangapi duniani? Ehe, ni hawa hawa. Tutawapataje? Tutawafikiaje? Kwa hivyo wana mikakati yao, nitawaonyesha. Tutaweka projector alafu tutawaonyesha. Kwa hivyo pia wao wana jitihada za kufanya watu wakuwe Waislamu, na pia na sisi tuna jitihada za kuwafanya wakuwe nani?
Yeah. Kristo.
Sasa hapo ndio inaitagwa kitu inaitwa Great Controversy. Hapo ndio inakuwa vita yenye Biblia inaandika katika Waefeso 6 inasema si ya marungu, ni kupigana na mapepo wachafu. Yaani tunaweza kuweka mafundisho ya uongo.
Sasa wakati unapokuwa wewe unadai mtu ana mafundisho ya uongo, usimkandamize, mupe uhuru wa kukuambia mafundisho yake ya uongo. Baada ya kusikia mafundisho yake ya uongo, unaweza ukamrekebisha na akajua kumbe alikuwa amefanyaje, amekosea. Kwa hivyo niwaombe, hebu nipe hiyo Qurani. Mumeleta Qurani na Biblia, uko nazo mbili? Leta tu, hatutaisoma sana. Mimi naomba nisitumie kama introduction. Hizi vitabu mbili ndizo vitabu ambazo zinaongoza dunia hii, maana ndio ziko na wafuasi wengi, Qurani na Biblia. Biblia iko na wafuasi wengi kuliko Qurani. Na hii Qurani wale wanaoiamini hawaiamini kwa mchezo, wanaamini na wanaipenda kwa sababu ni kitabu cha Mungu wao, na wanaamini chochote kiko hapa ndani ni cha ukweli, ukweli wa Mungu wao. Na sasa hapa ndani ukisoma katika sura ya pili mstari wa 116 inasema wale wanaosema Mungu ana mwana wamekufuru ama ni makafiri. Kwa hivyo wale wote ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa mujibu wa Qurani hii wameandaliwa jehanamu, ndio wataenda. Kwa hivyo Waislamu wanang'ang'ana kung'ang'ana usiku na mchana wahakikishe ya kwamba nyinyi mumeacha kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, munaamini ni mtume wa Mungu na muamini Allah na mtume wake Muhammad. Sasa mkitamka haya maneno matatu, wanasema ndio mtakuwa mko salama. Lakini mkiamini Yesu ni Mungu, wanasema mmeandaliwa moto wa jehanamu. Na katika hii Qurani hii katika mstari Qurani 19:88 na 89 wanasema vile mnasemaga Yesu ni mwana wa Mungu, hata milima inatetemeka kwa tamko hilo la kusema hivyo. Kwa hivyo kwa mujibu wa Waislamu kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni jambo la matusi. Kwanza unamtukana Mungu. Na sasa kwa mujibu wa Biblia, ili andiko ambalo linakaririwa na watoto na watu wazima 3:16 Yohana nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, wale wote hawajamwamini mwana watapotea. Kwa hivyo wale ambao wataingia mbinguni yenye huyu Mungu wa Biblia atapeana ni wote wanaamini mwana wake. Kwa hivyo hawa hawataingia kwa mbinguni, nao hawa hawataingia mbinguni ya hawa. Tunaelewana? Sasa hakuna siku itakuja ati mtoke kwa hii kanisa ati muingie kwa paradiso ya Waislamu. Hakuna. Na hakuna wakati isipokuwa ni Wakristo saa zingine wanaleta theolojia zingine za uongo za kijanja janja tu. Unajua kwa mambo ya Mungu hakuna ujanja ujanja. Maana kuna wale ambao wanasema hapana, wale ni watoto wa Ishmaeli na sisi tuko watoto wa Isaka. Kwa hivyo tutaingia zote. Hiyo ni uongo. Hiyo si kweli. Kwanza Ishmaeli hajui Uislamu ni nini. Hiyo ni kumwekelea. Maana Uislamu umeanza juzi tu na Muhammad. Sasa kumletea Ishmaeli Uislamu ni kumwekelea kitu ambaye hajui. Hii ni dini ambayo imekuja na Muhammad na wakatengeneza Qur'ani. Tutakuja kuona namna walitengeneza wakiwa na nani? Walitengeneza wakiwa na Wakatoliki. Kuna mtu ambaye anaitwa Waraka bin Nawfal, tutawafundisha hiyo vile Qur'ani ilivyoanza, iliandikwa, Muhammad alianzisha dini aje. Kwa hivyo hii ni Katoliki tu iko hapa. Sasa kile ambaye kitasababisha hawa watu watoke, si kwa mfano huyu ni Muislamu, alitoka Uislamu Na si Muislamu tu hivi hivi. Unasikia watu ambaye ameingiza Uislamu na misikiti ambaye amejenga watu 37,000 ameingiza kwa Uislamu. Baada ya kuwakonvinsi tu anaigiza. Kazi yake ilikuwa hivi. Waarabu wanampa support, wanamtumia pesa. Yeye kazi yake tu ni kwenda huko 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 kuwakonvinsi watu. Anaandika kila mahali kila mahali kila mahali. Anaandika watu 37,000 amewapeleka kwa Uislamu. Lakini baadaye anakuja anageuka anakuwa Mkristo. Unaona eh? Usimchukulie mtu Kwa imani yake umfanye mjinga, si mjinga, ni mwerevu kwa imani yake, lakini wakati utakapomletea imani yako yenye ina challenge imani yake, ndio atajiona mjinga. Na wewe bado unayo imani yenye hujui, itakuwa ni vigumu sana kuendea mtu mwingine, kwa sababu kama wewe uko kwa matope, huwezi kutoa mtu mwingine aliye kwa matope. Kwa hivyo ile kitu ambacho tunahitajika ili tuweze kumaliza mission hii vizuri kwa usalama. Unajua, wacha niwaambie, kuna vitu ambavyo huwa tunadanganyana hapa hapa tu kanisani. Tunakaa tu hapa tunadanganyana tu. Mission si tu kwenda pale kuweka crusade alafu baadaye kusema tumebatiza watu 15, na ukiangalia hawa watu 15 unaona ya kwamba wengine walikuwa hapa hapa waka backslide, au wengine walikuwa hapo ni wa full gospel nini nini, yaani ni watu ambao walikuwa wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu except tu Sabato ndio walikuwa wameikosa. Unaona sasa huyo mtu alikuwa kama pale kwa mlango amebakisha kuingia, lakini hawa wako huko. Umwambie Yesu ni mwana wa Mungu, umwambie Yesu alisulubiwa, umwambie Sabato yenyewe, umwambie Roho kweli. Yaani ni kazi. Kwa hivyo ili tuweze kufanya kazi hii, ni kila mshiriki ambaye ako ndani ya kanisa la SDA kwanza akubali, atatrain. Hautafaulu kwa hii kazi ukikurupuka tu utoke hapa. Wewe kile utafanya, utaenda kufanya watu waingie Uislamu ama wewe mwenyewe uingie. Tunaelewana? Na ndio mimi ni kama ningeulizwa ni kwamba hii somo la kuwafundisha watu namna ya kuwaendea Waislamu, maana ni kazi, tuseme ni vita, ni training ya kijeshi. Unajua, sijui kama mmewahi kwenda mkaona jeshi namna wanavyotrainiwa. Na ukienda jeshi unasikia ile kitu wanasema ati mbele daima nyuma kamwe. Hiyo inakuwa kwa jeshi. Wacha hapa tunasemaga na mdomo. Kwa jeshi hakunaga na hapa ni hivi. Na ukienda hapa nyuma, huyu hapo hapa nyuma anaruhusiwa akuue. Ati adui wako huku, wewe uweze unatoroka huku, hakunaga kwa jeshi. Na fikiri Mogi unaweza kutia hiyo mzuri. Hakunaga kwa jeshi. Pia kwa jeshi ya Mungu tena hiyo hakuna. Kwa hivyo sasa hivi tunahitajika kuwa kitu inaitwa training ya kijeshi ya Mungu. Kitu ya kwanza mwanajeshi anavyofundishwa ni hii, namna atakavyomshambulia adui na vipi atakavyojikiga silaha za adui. Kwa hiyo lazima ujue adui ana nini ndio uweze kujikinga silaha zake, na pia wewe uwe na silaha za kufanyaje, za kumshambulia adui. Kwa hivyo ile kitu ambacho tunafanya ni ya kwamba Waislamu si maadui, usishike hivyo. Waislamu ni marafiki na ni ndugu zetu na ni dada zetu, tunahitajika kuwapenda. Lakini ikifika kwa imani, hapo ndio tunaweza kusema ni adui kiimani, kwa sababu hawajakubaliana na imani yetu na imani yetu. Sasa ile kitu ambacho nawaahidi, kama mtakubali kuja, mtasoma mambo mengi na ya ajabu, na tukimalizia hapa siku ya Sabato, mtabaki kama mumepata degree, yani mumegraduate. Kutoka hapo mtabaki mkiwa na morali, mtakuwa mnataka sana sana kujifundisha. Msichukulie hii idara kama ni ya watu fulani, ni ya kila mshiriki, kila mshiriki, kila mtu aliye hapa ndani. Na wacha nikwambie, utakuwa unajivunia ya kwamba kwa kweli mimi nimemleta Muislamu kanisani, kwa kweli nimemleta Muislamu kanisani. Lakini sikuangalia yule Muislamu aliletwa na Ndasha, yule Muislamu aliletwa sijui na nani. Kila mtu ajivunie ya kwamba amehubiria Muislamu akamleta. Si Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Labda mnihakikishie ya kwamba mtawaambia washiriki wakuje ili zote tuweze kupata baraka hizi. Asante. Mungu awabariki. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu, tunashukuru, asante kwa nafasi. Tumeingia ndani ya kanisa hili kwa sababu ya semina ambayo wamepanga. Tuongoze, tupe matiri zote ambazo zinahitajika ili kupeana elimu inayohitajika katika kanisa hili. Jina lako litukuzwe kwa sababu utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba. Simbarikiwe.